For the public consumption. G-Man is here.
Ni Prudential Center nchini Marekani huko New York usiku wa kuamkia leo, unamaanisha Septemba 13, tuzo za MTV VMA, MTV Video Music Awards zilifanyika na kilichochukua nafasi kwa hapa Afrika ni ushindi wa msanii Rema pamoja na Selena Gomez kupitia single ya Calm Down kwenye kipengele cha Best Afrobeat, na hiki kikiwa ni kipengele kipya kwa mara ya kwanza kuanzishwa kwa mwaka huu 2023, na utakuwa ni mwendelezo katika tuzo hizi ambazo hufanyika nchini Marekani, lakini pia kwa kumbuka wasanii kutokea Afrika na kwenye Best Afrobeats category on MTV VMA. Wasanii ambao walikuwa wanashindana hapa ni Ayra Starr na single Rush, Burna Boy na single It's Plenty, Davido na Musa Keys kupitia single ya Unavailable, Fireboy DML na Asake kupitia Bandana, Libianca na People, Rema na Selena Gomez kupitia Calm Down, Wizkid na Ayra Starr kupitia single ya Sugar. So Calm Down imechukua tuzo hiyo. So baada ya Rema na Selena Gomez kutangazwa kwenye tuzo hizi kuwa wao ndio washindi kupitia kipengele hiki kwa wimbo wao wa Calm Down, msanii Rema ambaye katika ufanyikaji wa tuzo hizi walikuwa wamekaa bega kwa bega na Selena Gomez, it's like walikuwa wanasubiria tu kutangazwa kwa wao ndio washindi kupitia hii category. Walipopanda on stage, Rema alionyesha furaha yake ya kuibuka mshindi, lakini sio hivyo tu, kuwashukuru waasisi wa muziki wa Afrobeat kwa hapa Afrika na kuwataja kabisa majina watu kama kina Davido, Wizkid, Burna Boy ambao walikuja hapa katikati, lakini pia New Cats ambao wameweza kuwa na mchango mkubwa sana muziki huo, lakini pia waanzilishi watu kama kina D'Banj, Two-Face Idibia na wasanii wengine. Na sio hivyo tu, kumshukuru Selena Gomez kwa kuwa na mchango mkubwa sana kwenye kazi hiyo mpaka kwenda makilometa, lakini pia kumpa nafasi msanii huyo wa kike ambaye aliweza kumshukuru pakubwa sana Rema kwa kusema kwamba anamshukuru kwa kumwamini na kumpa nafasi ya kuhusu kwenye kazi hiyo ambayo imeweza kufanya vizuri, lakini pia kuwashukuru mashabiki kwa support ambayo wameweza kuionyesha. Sikia hiki ambacho wanakizungumza hapa.
As an East African girl, announcing this is huge. Best Afro Beats, Rema and Selena Gomez.
Africa in the house tonight. First of all, I want to give big thanks to God. I want to give big thanks to my fans. Make some noise. I want to give big thanks to my team. Big shout out to Selena. I want to say I love you from the bottom of my heart. This means so much, seeing Afrobeat grow this big and being here on this stage representing Afrobeat tonight. I'm so happy. But one thing I will not forget to do tonight is forget to shout out the people who opened the doors for me. Big shout out to Fela, who started Afrobeat in the first place, you know? To Baba, Don Jazzy, The Bands, The Prince, Runtown, Timaya, Two-Face, Wizkid, Burna Boy, Davido. And I want to give a big shout out to the new generation of Afrobeats. We're here to take it to the rest of the world. And one more time, make some noise for Selena Gomez. But before we walk out of this stage, I feel Selena should say something, you know? I want you to come on.
Thank you. Thank you so much, Rema, for believing in me, and thank you for choosing me to be a part of such an incredible song that's been able to break records. Thank you to all of you for listening, for streaming. I could not be more honored. And I want to send all my love to Nigeria. Thank you.
Ukiachana hilo, Selena Gomez kupitia kwenye ukurasa wa Instagram akashare picha hizi, picha ambazo zinamuonyesha akiwa katika mapost tofauti tofauti na picha zingine akiwa na Rema, na kisha kusindikiza na caption isemayo asanteni sana kwa kutupigia kura, tunawashukuru, na kwa tag hapo Get Entertainment pamoja na waandaji wa tuzo za VMA kwa mwaka huu 2023. So kama nilivyokuambia, category hii ya Best Afrobeats ni mpya kwa mwaka huu 2023 kwenye tuzo hizi na utakuwa ni mwendelezo, lakini kwa mara ya kwanza Calm Down imeweza kukata utepe na ufahamu tu.
Imefuatia kipindi ambacho wiki iliyopita imeweza kuandika historia ya single hii kwa kuwa na streams bilioni 1, wimbo wa kwanza kutokea Afrika kwenye maadhi ya Afrobeat kuwa na mileage kubwa kama hiyo. Lakini sio hivyo tu, imekwisha kuweka rekodi nyingine kwa nchini Marekani kwa certification Multi Platinums, na sio hivyo tu, hata kukaa kwenye nafasi za juu upande wa chati kubwa ya muziki ya Billboard Hot 100. Washindi wengine katika tuzo hizi kwenye categories mbalimbali, for instance, Video of the Year Taylor Swift alibuka mshindi na Anti-Hero. Artist of the Year Taylor Swift alichukua hapa. Nilikuwa na shindano wasanii kama Beyonce, Doja Cat, Karol G, Nicki Minaj na Shakira. Song of the Year Taylor Swift alibuka mshindi na Anti-Hero. Best New Artist Ice Spice alibuka mshindi. Best Collaboration Karol G na Shakira kupitia TQG walibuka washindi. Best Pop Taylor Swift na Anti-Hero aliibuka mshindi. Best Hip Hop Nicki Minaj kupitia Super Freak Girl alibuka mshindi kwenye category. Best R&B SZA na Shirt alibuka mshindi. Album of the Year Midnights album ya Taylor Swift hapa ilibuka mshindi. So hizo ni categories muhimu katika tuzo hizi. Hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.